Kata ya Mwaya, kijiji cha Mwasebe, wilaya ya Kyela ni moja kati ya kata zinazokabiliwa mara kwa mara na mafuriko, ingawa kwa mwaka huu kumeonyesha athari kubwa za mvua zinazoendelea kunyesha na kupelekea maji katika eneo la bonde hilo. Wananchi waliokumbwa na mafuriko hayo wanaiomba serikali kuwasaidia, huku wengine wakishindwa makazi kabisa ya kuishi na kuelezea namna maji yalivyoanza kusakama nyumba zao.
Kwa hiyo akija maji mabwawa yanatapika, mto unatapika. Sasa tunachokiomba kiangazi, serikali, haya mabwawa mtuwekee mifereji, haya mabwawa yaje mwage maji kwenye mto wa Tenende hapa darajani, yaingie kule ziwani. Mweke mifereji kwenye mabwawa haya manne yapo huku nao tuasili sisi. Kwa hiyo sisi tupo kisiwani, huku maji kule maji, kwa hiyo hatuna kwa kukimbilia na kuhama hatuwezi.
Na kijiji cha Masebe kuna maji kupitia hapo hapo kwenda hivi, kuna maji ambayo ndio watu hawamo kwenye nyumba, yameingia maji mpaka ndani. Sasa sijui serikali itatusaidiaje?
Kwa kweli hii hali inatisha. Hawa ndugu zetu kila mwaka hii tatizo linawakumba kila mwaka. Serikali inajitahidi sana kuwaondoa hapa, lakini ni watu ambao
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila akiongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya ya Kyela anafika kuwapa pole, kisha kuwageukia wakazi wa eneo hilo na kuwataka wahame mara moja, kwani eneo hilo ni mkondo wa maji.
Nataka uendelee kuishi, na kuna sehemu ambazo hakuna mafuriko. Sasa kuendelea kukaa hapo na unasema mimi sina hela, hii uliijengaje? Sijui mnanielewa ndugu zangu. Pale Tukuyu leo kijana miaka 15 akiwa amelala ndani, ukuta umembomokea na amekufa. Haya mambo ya kuambia ondokeni hapa. Akifa wanasema serikali, kwa nini, mbona mtujali? Sasa wewe nitakujali vipi?